Ukafichue, sema siri zote zilizofichika, Mungu wangu ukafichue. Sema tena, zote zilizofichika, Mungu wangu ukafichue. Wachungaji ukafichue, kwa manabii ukafichue, kwa waimbaji ukafichue, kwa hekalu lako ukafichue, kwa boma zetu ukafichue, kwa imani yetu ukafichue, kwa ofisi zetu ukafichue, siri zote ukafichue. Anza kuongea na Bwana, ambia Mungu siri zote zilizofichika katika maisha yako, Bwana akafichue. Mungu mwenye rehema, mtakatifu, mfalme wa ajabu, akafichue kila siri inayokuangamiza maisha yako, kila siri ambayo imekuweka kwenye ukuta, kila siri ambayo imejificha katika maisha yako, inakuhangaisha wewe kama dada, inakuhangaisha wewe kama ndugu. Siri zilizofichika za magonjwa, siri ambazo zimefichika za uharibifu, uharibifu kwa watoto wetu, uharibifu katika maisha yao. Kuna siri nyingi zimefichika, Bwana anataka kufichua zote. Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Pigia Yesu makofi tena. Haleluya, amen. Karibuni katika neno. Bwana ameandaa neno. Bwana Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, anataka kuongea na anatueleza namna gani kwamba siri zote zilizofichika atafichua. Haleluya. Kuna siri nyingi ambazo zimefichuka katika watu wa Mungu. Kuna siri nyingi ambazo zimefichika katika familia zetu. Kuna siri nyingi zimefichika katika ndoa zetu. Kuna siri nyingi zimefichika katika afya zetu. Kuna siri nyingi za uharibifu katika watoto wetu. Lakini kwa Mungu hakuna siri ambayo imefichika. Haleluya. Inua tu mkono wako, sema, Mungu wangu, Mungu wangu, kwako wewe hakuna siri. Kilichofichika Bwana, wewe unafichua. Kila ambao kiko kwenye siri, wewe unafichua Bwana. Hakuna mbele yako siri ambayo imefichika ama jambo lolote ambayo imefichika ambayo huwezi kufichua. Maisha yangu Bwana, mulika maisha yangu. Kama kuna siri yote ambayo imefichika maishani mwangu, ambayo inanihangaisha Bwana, siku ya leo Mungu wangu uifichue Bwana, katika boma langu uifichue Bwana, katika ndoa yangu uifichue Bwana, kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Pigia Yesu makofi tena. Wacha tusikie neno la Bwana inasema namna gani. Tunasoma neno katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu mlango wa 12. Haleluya. Bwana anaenda kufichua siri ambayo imefichika katika watu wa Mungu. Kuna watu wengi wanahangaika kwa sababu kuna siri ambayo imefichika ambayo inawahangaisha. Tazama katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 12 kuanzia mstari wa pili inasema namna hii: kila kilichofichwa kitafichuliwa. Haleluya. Kila kilichofichwa kitafichuliwa. Kila kilichofichika kitafichuka. Haleluya. Neno la Bwana inasema, Jambo lolote ambalo imefichika, Mungu anaenda kuifichua. Chochote ambayo imefichika katika maisha ya Mkristo, Mungu mwenye uwezo anaangalia maisha yetu usiku na mchana. Chochote tunatenda kwenye siri, kwenye mwangaza, Mungu anajua. Haleluya. Lakini ni upumbavu katika Wakristo ama mwanadamu akitenda mambo kwenye siri akidhani Mungu haoni. Ni upumbavu ambao Mungu huangalia kila jambo. Chochote ambao tunatenda kwenye siri, chochote unatenda wewe peke yako, Mungu anaangalia. Haleluya. Tazama vile mwanadamu yuko katika nyumba yenyu, nyumba ambayo unakaa, kuna sehemu labda unaweka vitu zako za siri. Unaona hata mtu akiingia kwa hii nyumba hakuna mtu anaweza ona. Haleluya. Lakini Mungu wetu wa mbinguni anajua nyumba yako yote, anajua maisha yako yote, anajua hali yote unapitia. Ni nini unapitia katika maisha, ni siri gani imewekwa ambayo imefichika, alafu yule ameficha haijulikani na Mungu. Haleluya. Kila jambo ambayo inakuangamiza katika maisha yako, Mungu anaijua. Haleluya. Inua tu mkono wako juu tena, sema: Mungu wangu, Mungu wangu, wewe unajua maisha yangu, unajua siri zote maishani mwangu. Chochote ambayo imefichwa katika maisha yangu, wewe ndiyo unajua Bwana. Mimi kwako niko uchi, hakuna kitu uelewi ndani yangu. Wewe unafichua kila siri iliyofichika tangu dunia ianze kuumbwa. Wewe unajua kila kitu Bwana. Dunia yote kwako iko uchi, watu wako wote wako uchi, makanisa zako zote iko uchi, wateule wako wote wako uchi mbele zako Bwana. Kanisa lako Bwana, chochote wateule wako wanafanya kwenye siri, wewe unafichua kwenye mwangaza. Hakuna jambo ambalo inafichika kwenye siri ambao hujui wewe Bwana. Fichua maisha yangu, fichua watu wako Bwana, fichua wateule wako Bwana, fichua wachungaji wako Bwana, fichua hekalu lako Bwana, fichua dunia yote Bwana, fichua mataifa yote Bwana. Wale wanatenda mambo kwenye siri, wewe unajua Bwana, uwaweke wazi kwa jina la Yesu. Naomba nikiamini, amen. Piga Yesu makofi tena. Haleluya. Hakuna jambo tunafanya kama Wakristo ama kama mcha Mungu ambao Mungu ajui. Ndiposa neno nasema kila kilichofichwa kitafichuliwa, kila kilichofichika kitafichuliwa tena. Kuna ile jambo ambayo imefichika na kuna ile jambo imefichwa. Haleluya. Kuna jambo imetendeka ambayo imefichwa na kuna ile jambo ambayo imewekwa sehemu fulani wewe usijue. Haleluya. Yule anatenda, anaenda kutenda kwenye siri akijua mimi natenda, mtu yeyote asijue. Haleluya. Lakini amesahau kwamba Mungu anaona. Haleluya. Mungu anaona. Yeyote anayekudhulumu anakudhulumu kwenye siri, lakini kwa Mungu ni peupe. Haleluya. Hakuna siri mbele za Bwana. Mungu hufichua kila siri. Yeyote anatenda mambo mabaya, anakuendea pabaya, anakupangia mipango mibaya kwenye siri, Mungu anafichua. Kile tunaongea katika dari za nyumba zetu, ukiwa peke yako, mwingine mnachochea, inafichuliwa kanisani. Haleluya. Yote Bwana anasanya mambo hiyo yote na kuja kufichua kanisani, kwamba huyu dada ni anachochea sana kasi yangu, huyu dada anachochea kanisani sana, huyu dada anaharibu hekalu langu, huyu ndugu anaharibu hekalu langu. Mioyo yote ambayo inatenda uhasama kanisani, Mungu huweka wazi. Wewe unatenda uhasama, una kinyongo, una nini kanisani, una nini kwa jirani yako, na Mungu anaangalia moyo wako. Ameshafichua hiyo moyo, anajua huyu moyo wake si mzuri, Hata ukiinua mikono kutafuta baraka, kuna baraka utapata. Wewe unafanya nini? Wewe una kinyongo na jirani yako. Wewe unaendea jirani yako kwa mganga, unaendea jirani yako kwa mchawi. Unaona wivu kwa sababu ya familia ya jirani yako. Jambo lolote ambayo imefanyika katika siri. Kuna watu wengi wameharibiwa maisha kwenye siri. Wanadhani maisha wanaishi ni yao, si yao. Ni maisha ambayo imeharibiwa kwenye siri na wakasukumiwa. Ishi namna hii. Ishi ukiwa mtu wa kuvuta bangi, ishi mtu ukiwa mtu mwizi, ishi ukiwa mtu mlevi, ishi ukiwa mtu msharati. Haleluya. Ni jambo imefanywa kwenye siri, ikafunikwa, ikafichwa na ukasukumiwa spirit fulani. Sasa hiyo spirit inakaa na wewe, inakuongoza, inakupatia kiu, kiu ya usharati. Kiu ya usharati iko paka kwa makanisa. Hata wachungaji wana kiu ya usharati. Kama wewe haujasimama vizuri, kanisa kuna usharati sana. Haleluya. Wachungaji wangapi ambao tena wana wanawake wa nini? Wajane katika kanisa. Ni wengi sana. Washirika wangapi washarati kanisani? Ni wengi sana. Haleluya. Lakini wote wanasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kuna roho ya usharati ndani. Haleluya. Ni jambo ambalo imefichwa, lakini Bwana anataka kufichua siri zote. Haleluya. Inua mkono wako, sema Mungu wangu, Mungu wangu, siri zote katika maisha yetu, siri zote katika hekalu lako, katika madhabahu yako Bwana. Madhabahu yako imechafuka. Kuna usharati katika madhabahu, kuna uharibifu katika madhabahu, kuna kurogana katika madhabahu, kuna uchawi katika madhabahu, kuna nguvu za giza katika madhabahu yako. Bwana, fichua siri zote, fichua siri zote Bwana. Dunia yote fichua Bwana. Kwa hekalu lako fichua Bwana. Kwa wateule wako fichua Bwana. Kuna kuuana katika nyumba yako Bwana. Fichua Yesu, fichua Yesu, fichua Yesu. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Pigia Yesu makofi tena. Tazama, Bwana akatoa kanisa hili. Mahali Mungu ameweka kanisa hili ni mahali pakubwa sana. Kanisa hili linaenda kupigania makanisa dunia yote. Haleluya. Inaenda kupigania madhabahu ya Bwana. Watu wengine wataona kama huyu mtumishi wa Mungu anapiga kanisa vita. Apigi kanisa vita. Ni kutumwa, nimetumwa. Nimetumwa kusafisha kanisa la Bwana. Haleluya. Kusafisha hekalu la Bwana. Kusafisha wale wanajificha katika nyumba ya Bwana. Kusafisha wale wanajiita wachungaji, watumishi wa Mungu, lakini walaghai katika nyumba ya Bwana. Kanisa la Bwana imepotea, watu wa Mungu wamepotea. Kufichua washirika ambao ni walaghai katika nyumba ya Bwana. Afadhali ubaki na washirika wawili watatu, lakini wawe waaminifu, wanaabudu Mungu katika roho na ukweli, kushinda kanisa ijae lakini wote ni walaghai, wezi, washarati katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Tukome. Bwana akanena, Bwana akanituma na ujumbe mkali. Wakati Yesu akirudi wakati kama huu, watu wa kwenda mbinguni ni hakuna. Haleluya. Watu wote wamebebwa na tamaa za dunia. Makanisa zimebebwa na tamaa za dunia. Washirika wamebebwa na tamaa za dunia. Haleluya. Watu wa kuenda mbinguni Yesu akirudi na leo leo hakuna. Kuna jambo Mungu akanielekeza ninapokuwa katika maombi kwamba nakutuma kusafisha hekalu la Bwana kwa sababu kurudi kwa Yesu iko karibu. Haleluya. Ndiyo maana ya Spiritual Revival Ministry. Kuna Spiritual Revival Ministry dunia yote itainuka, makanisa ambayo si ya kawaida. Haleluya. Kutengeneza wale watamkaribisha na kumlaki bwana harusi anapokuja. Haleluya. Kuna jeshi la Bwana kulaki. Wakati huu Yesu akikuja hakuna wa kumlaki. Kuna ujanja kanisani, kuna ukora kanisani, na mambo yote Bwana anaenda kufichua kanisa za ukweli na kanisa za uongo. Haleluya. Wale wanajificha wakihubiri, Bwana anaenda kufichua wote. Wale wamefunika tu, Kudanganya watu wa Mungu na kupoteza kanisa la Bwana. Mungu anaenda kufichua. Bwana anataka kusafisha kanisa lake. Haleluya. Kuna jeshi la Bwana. Ndiposa neno nasema kila kilichofichika kitafichuliwa, kila kilichofichika kitafichuliwa. Kwa hiyo kila mliosema gizani watu wataisikia katika mwanga, na kila mlionong'ona faragani milangoni imefungwa yatatangazwa juu ya mwamba. Haleluya. Ama juu ya nyumba. Kila mnao nenda kunena kwenye siri, kila mnao ongea mkifunga milango, mkisema siri fulani, mkiunda njama fulani, Bwana anaenda kufichua hizo njama zote. Haleluya. Wale wanapaa usiku wakienda baharini, Bwana anaenda kufichua wote. Haleluya. Kuna wengi wanapaa usiku. Usione vile dunia iko, kuna mambo mengi ambayo Mungu amenifichulia. Ni mambo mengi sana. Ni mambo hata inahitaji kuandika vitabu, watu wazidi kusoma. Haleluya. Wajue mambo ya Mungu ni gani, ni nini. Wakati huu ni kama kila jambo imekwisha, Mungu anaanza kuandaa kanisa ya kumulaki. Haleluya. Kuna jeshi la Bwana. Pigia Yesu makofi tena. Tazama tu neno la Bwana inasema nini katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 26. Inasema namna gani? Inasema namna gani? 26. Wakati Yesu anakuja hakuna yule atajua. Lazima tujiandae kama kanisa. Atakuja kama mwizi. Atakuja kama watu wengi hawajui. Yesu anakuja. Haleluya. Tarumbeta itakuwa imelia. Dunia itakuwa bado inang'ang'ana kwenye giza. Ndiposa Yesu, Roho wa Bwana, Bwana akatuma malaika dunia yote wa kuandaa kanisa lake, ili wakati tarumbeta inalia kuna wale watamlaki. Haleluya. Tazama tu neno nasema namna gani? Basi msiwaogope watu hao, kila kilichofunikwa kitafunuliwa. Haleluya. Kila jambo imefunikwa ikatendwa kwenye siri duniani, yote Bwana anaenda kuanika wazi. Haleluya. Sema kila jambo iliyotendwa ikafunikwa kwenye siri, Bwana anaenda kuweka wazi dunia yote. Bwana weka wazi kwa watu wako. Bwana weka wazi wanaoficha masiri, weka wazi kwa jina la Yesu. Naomba nikiamini, pigia Yesu makofi tena. Haleluya. Kuna watu wengi wanafanya mambo ya siri kwenye ndoa, Bwana anaenda kuanika yote. Tusimame na Mungu. Ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kuosha mavazi. Bwana akirudi saa hii, je, wewe kama ni mchungaji, wewe kama ni apostle, wewe kama ni mwinjilisti, wewe kama ni mwimbaji, wewe kama nabii, wewe kama Mkristo, mshirika wa kanisa lote, utaenda mbinguni? Ni swali ya kujiuliza. Matendo yako yako namna gani? Haleluya. Matendo yako yako namna gani? Bwana anaenda kufichua siri zote. Je, ni nini ambayo inaweza kuzuia wewe kupata ufalme wa Mungu? Ni nini? Ni nini? Mungu anatuuliza ni nini? Ni mahangaiko ya dunia ambayo utawacha itakuzuia wewe kupokea ufalme wa Bwana. Yesu akirudi wakati huu, Bwana anaenda kufichua kila jambo. Anaenda kufichua kila jambo katika makanisa, katika familia zetu, katika ndoa zetu. Haimaanishi kanisa gani, kanisa zote duniani Bwana atafichua siri. Haleluya. Ili watu wabaki wakijua huyu si mtu wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu. Haleluya. Wakati huu huwezi tambua mtu yeyote ambaye si wa Mungu ama wa Mungu. Huwezi tambua. Wakristo wamebaki wakiwa kwenye giza, wawezi tambua nani ndio wa Mungu. Haleluya.
Kwa sababu wa Mungu anatenda miujiza, wa shetani naye anafanya nini? Anatenda miujiza. Ukienda kwa Mungu anatoa unabii, wa shetani anatoa unabii. Haleluya. Sasa nani ndio wa Mungu? Nani ndio wa Mungu? Mpaka Mungu afichue watu wake wote. Haleluya. Aanike. Ndiposa Paulo alikuwa anatembea akasema, nimetembea nimeona mnaabudu Mungu asiyejulikana, mnaabudu Mungu asiyejulikana, mnaabudu Mungu asiyejulikana. Haleluya. Tugeukie Mungu tena. Haleluya. Kuna jeshi la Bwana. Tugeukieni Mungu tena. Haleluya. Kuna jeshi la Bwana. Dunia yote mpaka tugeukie Mungu. Paulo alitabiri, anatembea katika mahekalu, wanaabudu Mungu asiyejulikana, Mungu asiyejulikana, Mungu asiyetambulika. Lakini Biblia inainuliwa ni ya Yesu Kristo. Kumbe kuna Yesu wengine wanaabudu. Haleluya. Si Yesu aliye hai, aliyeumba kila kitu duniani yote, kila kitu ilifanyika kwa yeye, kwa Yesu Kristo. Hakuna kitu ilifanyika duniani kama si Yesu ndiye alifanya. Haleluya. Yesu alifanya kila kitu, na yeye ndiye atarudi tena duniani kunyakua walio wake. Na wakati anakuja duniani, tarumbeta itapigwa, waliosafishika, walio wasafi watamlaki. Haleluya. Wengine ambao hawajakuwa tayari wataingia kusaga meno na kulia. Kuna jeshi la Bwana. Pigia Yesu makofi tena. Simama tunapoingia katika maombi.